Crazy Rocket now available on PMBet.
Mchochezi huyu. Yaani hapo kimsingi anaulizia vita itakuwepo? Sema kazunguka tu, vita itakuwepo mwenyekiti? Bwana ndugu yangu mimi nikueleze, zimefanyika jitihada mbalimbali za kiuongozi na kiutawala, jitihada za viongozi wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Engineer Hersi, CEO wa klabu yetu Andre Mtine na viongozi wakubwa pia wa klabu ya TP Englebert Mazembe. Zimefanyika jitihada pia za kiutawala kama nilivyosema, kwa maana ya balozi ya Kongo hapa Tanzania ikitupa ujumbe kutoka serikali ya Kongo kuja kwetu sisi kama klabu na kwa wanachama wetu. Jitihada zote hizi zimejielekeza kwenye kuhakikisha tunazingatia uungwana kwenye michezo. Na sisi kama Young Africans hatuamini kwamba fujo zile zimefanywa na klabu ya TP Mazembe. Tunaamini fujo zile zimefanywa na wahuni wachache kwenye mchezo wa mpira miguu, ambao wahuni hao wanatakiwa wapigwe vita kwenye kila eneo. Kwa sisi kama taasisi hatuna shida yoyote na TP Mazembe, hatuna shida yoyote na mashabiki wa uungwana wa TP Mazembe, hatuna shida yoyote. Sisi kama taasisi, kama ambavyo iko taasisi nyingine, tuna shida na wahuni kwenye mchezo wa mpira miguu. Wahuni ambao wanapiga watu viwanjani, wahuni ambao wanang'oa viti kwa kupiga watu, wahuni ambao wanapiga timu, ndio tuna shida nao. Kwa hiyo hao hawatakuwa na nafasi kwenye mchezo wetu, na sisi kama Young Africans, uungwana ni jadi yetu. Tunawaahidi mashabiki wote wa TP Mazembe ambao wanasafiri kutoka Kongo kuja hapa wategemee kuupata uungwana wa viwango vya juu kabisa kutoka Young Africans. Uungwana wa kiwango kikubwa mno. Hawataguswa popote, tutawagusa tu uwanjani, tutawapiga, tutaondoka na pointi zetu, tutakuja kufurahia. Basi hatuna shida na chochote kile. Kwanza kuhusu huyu afisa habari wa TP Mazembe, amekwambia kwamba jambo liwe sawa, si ndio? Basi na mimi nimpongeze kwa jitihada zake hizo kuhakikisha analeta ujumbe wa amani kwenye michezo, kwa sababu sisi lengo letu ni mchezo upigwe, pawe na fair na anayestahili kushinda ashinde. Basi jambo la pili ni jambo la kimchezo. Ni kweli kabisa ndugu yangu Jadu, Mazembe ni timu kubwa sana Afrika. Ukizungumza uzoefu wa Mazembe kwenye Champions League ni timu kubwa sana. Shachukua ubingwa wa hili koma la tano nafikiri. Mara mbili mfululizo. Ni timu kubwa sana. Wanajua namna gani ya kucheza mechi za Champions League. Si jambo la kubeza hata kidogo. Na wanaposema kwamba wao ni timu kubwa wanaweza kupindua matokeo hapa, wanaweza kweli. Si jambo la kuchukuliwa poa. Na tunafahamu bila shaka yoyote, wala we hauna haja ya kufanya kama nitetezi. Tunafahamu ujumbe wa TP Mazembe uko hapa Tanzania wiki nzima wako hapa. Tunafahamu pia wameshakuja hadi Dodoma, wameshakuja hadi pale KMC kuangalia mechi. Tunafahamu kila kitu. Wao ni wakubwa na wana uzoefu kwenye Champions League. Lakini Yanga pia ni timu kubwa sana. Yanga ni timu kubwa sana sana. Ni timu ambayo inaweza kungamua mambo ambayo si rahisi wewe kuyangamua kwa macho ya kawaida. Kwa hiyo tunafahamu kila nyendo. Lakini zote hizo kilele chake ni dakika 90. Uwai wiki, uwai Dar es Salaam mwezi, uwai mwaka mzima. Kama hautakuwa na mechi nzuri, maandalizi yako itakuwa hayana maana. Neno vizuri, kinachomata ni 90 minutes pale. Sisi tuliwahi Algeria, tulichukua chuma mbili na tuliwahi. Tulichukua. Kwa hiyo kuwahi hakujustify kwamba huyu amewahi amekuja kutengeneza matokeo. Amekuja kuandaa tu logistic, timu itafikia hapa, itafanyaje? Hasa wamekwenda mbali zaidi, wamewahi mpaka wale maanalyst wao. Na ndio maana wanakuja viwanjani, wanaangalia. Mimi niwaambie ndugu zangu wa TP Mazembe, na hii waandishi muiweke very clear. Hii gusa achia twende kwao, haisomeki. Hii huwezi kuisoma. Hata tukikualika mazoezini uone, huwezi kuisoma. Hii ni mapigo ambayo ni mwaka wa mbele tulisema. Yaani ni version ambayo haijafika bado. Ni mwaka wa mbele. Ndio maana ukiangalia leo goli dakika ya 4, ukija kesho goli dakika ya 17, anafunga Mzize, kesho anafunga Pacome, kesho kutwa anafunga Dube. Hii gusa achia hii ndugu yangu, twende kwao. Na uzuri ni kwamba inagusa achia, uko kwao ndio hujui ni kwa nani. Na hicho ndio kitu ambacho hatujawaambia. Tunagusa tunaachia, alafu tunaenda kwao. Kwao kwa nani ndio tumepaacha.
Kwa hii ndugu yangu huwezi kuisoma. Hii ni kodi ya mbali sana, kodi ya mwaka wa mbele. Kwa hiyo tunafahamu jitihada zao ambazo wanazifanya, lakini sisi kama Yanga maandalizi yetu yapo kiwanjani. Hatuwekezi kwenye kumfuatilia Mazembe anafanyaje. Aje hapa afanye anavyoweza kufanya, lakini mwisho wa siku ukweli utaamuliwa na dakika 90 pale benchi. Basi sisi dhidi ya wao, tunapojiandaa timu yetu, tunapoandaa timu yao, kitakwenda kujulikana pale siku hiyo.